Kwenda. Tunahitaji viongozi bora kuanzia ngazi ya familia. Mimi nitazungumzia kibibilia. Kwenye ngazi ya familia, kiongozi ni baba. Hakuna usawa pale. Kiongozi ni baba. Haina maana baba kuwa kiongozi maana yake mama ni mnyonge. Haina maana. Maana uongozi unafananishwa na mwili. Mwili unategemeana. Mkono unategemea mguu, mguu unategemea mkono, macho yanategemea sikio, sikio yanategemea mdomo. Kwa hiyo kibibilia kuwa kiongozi sio ukubwa, sio utwana. Uongozi Biblia ina utafsiri kama kuwatumikia wengine. Yesu anasema sikuja kutumikiwa, nilikuja kuwatumikia wengine. Yohana na Yakobo wakamtaka Yesu awafanye kuwa viongozi juu ya wale wenzao, senashara, wale mitume wengine 10. Yesu akasema anayetaka kuwa mkubwa kwenu awe mdogo kwenu. Akajifananisha na yeye mwenyewe kwamba duniani sikuja kutumikiwa, nilikuja kutumika, sio kutumikiwa. Kwa mfano kibibilia, hapa tumekaa hivi, nyinyi mnahesabika ndio viongozi. Yaani mimi nawatumikia nyinyi. Kuwepo hapa sio ukubwa, ni kuwatumikia nyinyi.